Mua umezamisha meli ni stori ambazo tumekuwa tunazisikia mara nyingi sana, na mua huo sio mchezo mchezo, sio mchezo mchezo kabisa. Lakini leo tuko na Malkia Karen, ni moja kati ya binti mwenye muonekano mzuri. Vidume wengi walikuwa wakimtolea macho kwa sababu hana muda mrefu sana kwenye game ya mziki, yani kiwanda cha mziki. Ameingia kama sijasahau sana ni mwaka 2020, yes, au 2019 hivi. Na mara ya kwanza kuanza watu kumuongelea ni kune miaka 10 ya Diamond Platnumz, baada ya kuonekana yuko sambamba sana na mkali wa Zeze TID Kigogo pande za Kigoma, wakiwa zao kuna hoteli moja inaitwa Lake Tanganyika pale mjini Kigoma, au sio mdau wangu? Lakini binti huyu Malkia Karen ni moja kati ya watoto pendwa sana wa mtangazaji maarufu kabisa mwenye sauti yake nzito Gardner G Habash. Jamaa fulani hivi anaonekana yupo kitambo sana kwenye game. Pia vile vile ni Malkia Karen amelelewa na Lady Jaydee. Na imani hata haya mambo ya mziki na vitu vingine kama hivyo atakuwa ameadapti kutoka kwa Lady Jaydee. Unajua mazingira huumba, kama vitu vingi tunavikuta duniani kulingana na mazingira ambayo tunakuwa tunakulia, ndio huzaa vipaji vyetu vingi sana ambavyo baadaye watu husema hichi nimezaliwa nacho, lakini ni kutokana na ile nature ya mazingira ambayo umekutana nayo kipindi unakuwa ukiwa mdogo kabisa. Lakini leo tuko zetu na Malkia Karen. Malkia Karen ni mmoja kati ya wadada wajasiriamali. Nje ya kufanya mziki na vitu vingine kama hivyo, aliwahi kujiongeza sana licha ya kuwa jina lake lilikuwa bado halijawa kubwa sana, lakini alijiongeza na biashara ya juisi ya miwa, kwani kwa Dar es Salaam na hali ya hewa ya Dar es Salaam, biashara ya vinywaji ni biashara ambayo inaenda sana. Hata mdau wangu unayenisikiliza hapa saizi, kama unakaa Dar es Salaam au miji yoyote ya joto, biashara za vinywaji ni biashara ambazo hazihitaji mtaji mkubwa sana, lakini zinatoka. Kwa mfano kama wewe unanisikiliza na unatamani kufanya biashara hata ya juisi na vitu vingine kama hivyo, una blender yako tayari, unaamka zako asubuhi, unaenda Buguruni, unakamata matunda yako smart kabisa, unatengeneza juisi, na mida ya mchana unatafuta oda zako kule maofisi wapi na vitu vingine kama hivyo. Lakini sharti ufanye kama Malkia Karen alivyofanya, kwa sababu alikuwa na brand yake kabisa ambayo ni Malkia Karen. Umeona package yake ilikuwa ina lebo nzuri kabisa inayoonyesha kile kitu anachokifanya pale. Kwa hata mtu akipokea ile package umempelekea kwenye maofisi, anaona kweli huyu mtu yuko serious kabisa. Chukua hiyo na wewe uende ukaishi nayo leo kutoka thejinnaz platform. Lakini bidada Malkia Karen tumemleta leo kwenye business battle kutoka thejinnaz platform ili tujiulize ni kweli mua ndio uliosababisha meli kazama, kwa sababu Malkia Karen hajakaa hata muda mrefu sana kwenye game, lakini tukashangaa tayari ana kibendi. Kile kibendi kilikuwa na utata sana. Watu kupitia mitandao ya kijamii wakaanza kujiuliza huenda ni Diamond Platnumz ndio baba wa kibendi hicho, lakini mpaka leo tunavyoongea Malkia Karen hajawahi kumuweka baba wa mtoto hadharani au watu kumjua. Kwa sasa hivi Gardner anasherehekea kuwa babu, na ni hatua kubwa sana, kwa sababu kitu kikubwa duniani ni kuona kizazi chako kinaleta vizazi vingine. Ndio utajiri mkubwa wa duniani, kwa sababu mali na vitu vingine vyote vinabaki duniani ukiondoka, lakini wale watoto wataendelea kuwa generation na generation yako itaendelea kubaki. Kwa Lady Jaydee na Gardner sasa hivi wanaitwa bibi na babu, wana kijukuu chao pale kutoka kwa Malkia Karen. Safi kabisa, na ni kitoto cha Bongo Flava kwa sababu kimezaliwa mama akiwa ni msanii wa Bongo Flava, pia kimezaliwa mama akiwa ni mjasiriamali wa kuuza juisi za miwa. Sasa tunachojiuliza ni kwamba huyu mtoto mua ulizamisha meli, na sasa hivi hatumuoni tena akipromote biashara zake kama ilivyokuwa mwanzo, biashara yake ya miwa, hata biashara yake ya mziki. Sawa, tunajua Analea. Vipi akimaliza kulea atarudi kuendelea na kipi kati ya mziki na juisi ya miwa, na kipi kilikuwa kinamlipa kati ya hivyo? Mdau wangu wa Thejinnaz, unaweza kushusha komenti yako hapo chini utuambie unatamani akirudi Malkia Karen ashike kipi baada ya kutoka kulea, kati ya mziki na juisi ya miwa au vyote kwa pamoja? Shusha komenti yako hapo chini. Na hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena na tena hapa hapa Thejinnaz platform. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz. Lakini kama una biashara au huduma na unataka iwafikie watu, karibu sana Thejinnaz platform. Pia tunafanya matangazo ya sauti, ya video na matangazo mbalimbali ya wafanyabiashara. Unaweza ukacheki na namba yangu ya simu ni 0653283890. Ni cheki, nitumie message WhatsApp, una biashara gani na unataka tufanye nini, nitakujibu kwa wakati. Asanteni sana.